Mama, nimekuwa na muda mrefu tu unanifuatilia na ilikuwa ina haja wewe kujificha.
Kwa unahisi nilikuwa najificha kwa sababu yako? Ni pozi zangu tu za kutembea. Haya, nimekuacha na mwanangu kule nyumbani na nimekuambia usitoke kwenda popote. Vipi umetoka? Na ni kitu gani umebeba kwenye mfuko?
Ichapa nimebeba chakula nampelekea Sapna.
Eh? Chakula changu unampelekea Sapna? Kimbulu, hivi wewe unaniona mimi mjinga eh? Mimi mwenzio nina akili nyingi na ninajua mambo mengi sana. Kwa taarifa yako labda nikwambie kitu. Yaani mimi nitajua tu Kasuku ni wapi aliko. Huwezi kunificha mimi hata siku moja. Alafu unaposema unampelekea Sapna, yule Sapna kwa muonekano wake tu hana shida ndogo ndogo. Au ndo unamtaka kakake? Maana yake una umalaya sana wewe mtoto. Yaani si una matatizo gani? Chakula changu mimi unabeba unapeleka kwa watu, si ndio?
Sio kama unavyofikiria mama. Sapna amenipigia simu ameniambia anaumwa na pia ana njaa. Na vile vile Sapna ananisaidia kutafuta Kasuku. Na hichi chakula nampelekea, tunakutana njiani. Anakula, akimaliza kula tunamtafuta Kasuku. Kwa hamna ubaya wowote.
Hivi Kimbulu, unajua mimi jinsi gani nahangaika kutafuta pesa? Unajua mapito gani nayopitia sasa hivi kutafuta chakula? Alafu mimi nimetoka, unagawa chakula changu. Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Hebu jaribu kutafuta pesa kwanza na wewe. Jaribu kutafuta pesa zako, alafu upike chakula, uende kwa gawe. Hebu acha umalaya wewe. Huyo kakake simtafuta kwa njia nyingine. Mtoto mdogo unakalia umalaya wewe. Mshenzi wewe. Nipe chakula changu. Mwenda azimu. Tena iwe mwanzo na mwisho. Usirudie. Mshenzi wewe.
Oa kaka, njoo ule hata kidogo basi. Sionekane na kudoea bure na mdoea mgonjwa.
Usijali wewe kula tu. Alafu Iza, ulikuwa hauji kabisa kunitembelea nyumbani. Tatizo nini?
Hapana kaka, mbona nakuja sana? Sema naishia nje kwa sababu bi mkubwa ananiletea noma sana.
Kuhusu bi mkubwa msamehe tu. Kwa sababu tangu nipate hii ajali amekuwa muamini mtu yeyote yule anayekuwa karibu yangu.
Da, lakini inaniuma sana kaka, kwa sababu bi mkubwa anahisi kwamba mimi ndio sababu ya wewe kufika katika hali kama hii.
Unachokisema kina ukweli ndani yake?
Ni kweli kabisa kaka. Hapa yenyewe nimeingia humu ndani kwa sababu hayupo. Kwanza kaenda wapi?
Kikweli hata sijui ameenda wapi. Kwa sababu mimi nilikuwa nimelala tu hapa. Na ndio maana hata ulipofika hapa nikakwambia uingie jikoni jipakulie chakula mwenyewe. Kwa sababu hamna mtu humu ndani. Sema bro. Wacha niingie toilet on time. Nakuja sasa hivi.
Sawa kaka. Nikusindikize?
Haina haja kaka. Unajua sasa hivi kidogo naanza kuendelea vizuri. Kwa hiyo nitaenda mwenyewe, usijali.
Roho yangu inauma, nimebaki peke yangu, dunia imenipuuza, nadondosha chozi langu bila huruma, wanaitesa nafsi yangu, wananiona kama funza, mko wapi wazazi wangu?
Taratibu basi.
Sijui.
Hey!
Eh? Huoni aibu eh? Ina maana nilivyomzuia Kimbulu kukuletea chakula, umeamua ukifuata nyumbani kwangu sasa. Yaani umejiachia kabisa kwenye viti vyangu. Na chakula changu mkononi, mimi singomaza. Nisiyekuwa na msaada wowote ule. Nahangaika mwenyewe kutafuta chakula changu, wewe umekaa unakula, si ndio? Naongea na wewe, baba njaa wewe.
Bi mkubwa, mbona sikuelewi? Unaongea kuhusu nini?
Usiolewe hapo nini? Nimeongea lugha tofauti na yako, si ndio? Yaani wewe miguu yako kabisa latu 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 mpaka nyumbani kwangu kula chakula. Kwa Kimbulu nilivyomnyang'anya chakula, mkapigiana simu tena. Njoo nyumbani ule mshenzi hayupo, si ndio? Uje ule chakula changu. Aliokupakulia chakula ni nani? Naongea na wewe. Hebu lete chakula changu. Nani kakupakulia chakula changu? Sinaongea na wewe.
Mama,
Oidoni.
ni mimi ndo nimemwambia achukue chakula ale. Alafu mama, kwa nini unapenda kuwa hivi? Na Hiza ameniambia vitu vingi sana vinahusiana na wewe.
Waidoni, unajua kipindi kile unaumwa sikukwambia tu ukweli. Ila ambacho ukijui mwanangu, huyu ndio amesababisha wewe ukawa hivyo. Yaani ndio maana huyu kaka simpendi kabisa, namchukia kabisa, sitaki hata kumuona. Sababu huyu ndio alitaka akuue wewe.
Hapana. Hiza ni rafiki yangu na ninamfahamu vizuri sana. Na ninamfahamu toka kitambo. Hana tabia hiyo.
Nishakuzoea. Sawa. Ila wewe ole wako nije nione tena huo upumbavu wako unaofanya na Kimbulu. Yaani acha kabisa huo ujinga mnaofanya wewe na Kimbulu, umeelewa?
Ni mambo gani ambayo yanaendelea? Mbona nashindwa kuelewa mama?
Mwanangu, kitu kingine ambacho pia ukijui. Leo nimemfuma Kimbulu, kabeba utopoti langu la chakula. Chakula changu ambacho mimi nahangaika kukitafuta kwa jasho langu. Si na mtu yoyote sasa hivi. Wewe mwenyewe nadhani unajua. Amelibeba, amelikumbatia, anapeleka kwa huyu malaya wake. Ina maana huyu hana sehemu yoyote ya kula zaidi ya kwangu mimi. Nikamnyang'anya hichi chakula. Na ndio maana huyu kaita kwa watu zake hapa kuja kula hapa nyumbani kwangu. Si unaelewa? Alafu sasa huyu anadate na Kimbulu. Uone kwa mpumbavu.
Lakini mama, tambua Kimbulu ni mtoto wa kike yule.
Eh? Kama mtoto wa kike? Ndio watu wanajitoa mwanga. Anatembea tu na mabwana wa ajabu ajabu kwa nje. Anatembea na vijitu visiojielewa. Vinuka mkojo. Hivi wewe eti mtoto wa kike? Wewe upo sawa kweli wewe?
No, sina maana hiyo. Maana yangu ni nzuri tu. Kimbulu ni mtu mzima na anajitambua, anaelewa kila ambacho anakifanya.
Mtu mzima eh? Sawa. Sawa Waidoni. Nishakuzoea. Wewe ni bingwa sana kutetea watu. Mara kwanza ulimtetea baba yako. Mwisho wa siku akatekwa kabisa na huyo kimada wake. Mpaka sasa hivi tunaishi maisha magumu ndani kwa sababu ya huyo malaya na malaya mwenzie huko. Leo hii unamtetea rafiki yako. Sasa subiri aje kupiga lungu, ufe kabisa. Na nitakusahau, nitazaa mtoto mwingine. Mimi si mjinga, acha niendelee na ujinga wangu.
Hiza, naomba msamehe bure mama yangu, kwa sababu jambo dogo kwake linaweza kuwa kubwa sana. Karibu.